Mambo vipi?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Adeline Mwepu.
Okay. Umekuja Tanzania kuja kuishabikia TP Mazembe.
Mimi naishi hapa Dar es Salaam tayari. Leo niko hapa kwa ajili ya kusapoti TP Mazembe kwa sababu ni timu kubwa, timu kubwa sana kwenye nchi yangu ya Kongo.
Unamuonaje mpinzani wake ambao unacheza naye leo ambaye ni Yanga?
Mpinzani wake naye ni mchezaji mzuri wa hapa, Yanga ni mchezaji mzuri.
Unahisi ni mchezaji gani ambaye atasumbua sana ndani ya kikosi chenu? Yaani atawasumbua sana?
Huyu anaweza kusumbua sana ni goalkeeper tu kwa sababu wengine ni wa kawaida.
Karibu sana Tanzania.
Asante.
Tanzania, lakini shughuli zangu zote za kikazi ni Kongo. Nikaona sio mbaya kuja kuisupport timu yangu ya Kongo, ndio timu ambayo wazazi wangu ipo kwenye damu yangu.
Unaionaje Yanga kiushindani? Unahisi itaisumbua leo ngome ya TP Mazembe?
Mimi siwezi kuizungumzia Yanga sababu siifahamu. Mimi naizungumzia sana TP Mazembe, lakini Yanga ni timu moja ya kawaida sana kwenye michuano hii ya CAF Federation. Kwa hiyo bado mimi niumizi kichwa sana, ila mimi nimekuja kuisupport timu yangu ya Kongo, timu ambayo wazazi wangu wote wawili.
Unahisi ni mchezaji gani leo atasumbua sana ndani ya TP Mazembe?
Mimi pale namuogopa mmoja tu ambaye sio mwingine ni golikipa, hamna shida, mwingine wote wa kawaida tu wale. Sababu wao wachezaji wengine wote unaozungumzia wametoka hapa TP Mazembe, wametoka kule kule kwetu ambao wameachwa ndio wamekuja hapa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, kwa hamna chochote kipya zaidi ya wale. Golikipa peke yake ndio namuona kidogo ana passion ile pale mlangoni.
Karibu sana Tanzania brother.
Asante sana.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Samuel Dangote.
Okay, haina shida.
Hamna taabu. Naam.
Na mtazamaji wa PMTV, kama unavyoona hao ni wananchi wakiserebuka wakifurahi kabla ya kuanza kwa mchezo wa Young African dhidi ya TP Englebert Mazembe. Mashabiki wananchi wakianza kuserebuka mapema kabisa wakijiamini na timu yao kabisa, unaona wanacheza na kuserebuka wakiwa hawana wasiwasi kabisa. Hao ni wananchi. Ni kuache upate burudani.